Kazi yangu ni utangazaji na nikitupia pamba za nguvu kama hivi najisikia nimetokelezea fresh time yote. Hata wewe pia unaweza kupata kama hizi kwenye maduka ya Splash na Max kwenye GSM Mall za Msasani au Pugu Road, Dar es Salaam.
Okay, ikiwa leo ni Disemba 31 mwaka huu 2018, ikiwa ni siku ya mwisho kabisa ya kuufunga mwaka huu 2018 ili kuukaribisha mwaka mpya wa 2019. I hope dreams zako ambazo ulikuwa umezipanga kuzikamilisha kwa mwaka 2018, I hope umezikamilisha. Lakini kama haujazikamilisha dreams hizo, I hope una mwaka mwingine wa kukamilisha dreams hizo. Karibu sana kwenye AYO TV Entertainment, and of course my name is Bina Kasembo. Alright, msanii kutokea kwenye muziki wa Bongo Flava Nandy amekuja na hii kabla ya kukaribisha mwaka mpya wa 2019, ambapo amewaletea wazazi wake zawadi aliyokuwa akiisubiria kwa muda mrefu, na zawadi hiyo ni kuwajengea wazazi wake nyumba. Kwa mujibu wa Nandy mwenyewe amesema kwamba imemchukua takriban mwaka mmoja tokea mwaka 2017 mwishoni mpaka mwaka huu 2018 mwishoni ili kukamilisha tu mjengo huo ambao alikuwa anawajengea wazazi wake, na hakutaka akae mbali na wazazi wake kwamba mjengo huo unapatikana hapa hapa jijini Dar es Salaam. Lakini kwa mwaka huu 2018 msanii Dogo Janja pia alimjengea mama yake nyumba, lakini yeye Dogo Janja alifanya hivyo akiwa Arusha Ngarenaro alipotokea Dogo Janja. Okay, na hiyo ni good news kutokea kwa Nandy akiwa anaufunga mwaka huu wa 2018. Bado una nafasi ya kukamilisha kile ambacho umekipanga. Kwa stories na updates kama hizi, endelea tu kutufuatilia kwenye social networks zetu ambazo ni Facebook, Instagram na Snapchat kwa jina moja tu la Millard Ayo, lakini usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Millard Ayo. This is AYO TV Entertainment, and of course, my name is Bina Kasembo.